Wetu kufika hapa Murang'a kwa mwaliko wa Maua na Governor Kang'ata na members wa Murang'a Farmers Cooperative Union, tukiwa na sherehe ya kufungua rasmi this mill ambayo itakuwa inashughulikia na kusiaga kahawa ya members ya watu ya Murang'a. Hii ni hatua kubwa sana katika marekebisho ambayo tunafanya kwa sekta ya kahawa. Na mimi ningetaka niseme nimeshukuru sana, na nimekuja kwanza na salamu tele ya kiongozi wa taifa hili Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Mmepokea? Tulikuwa hapa na rais wetu mwezi uliopita, na huyu mjumbe wenu Mary wa Maua akiwa na gavana, wakamweleza rais ya kwamba tumejenga kiwanda hapa kikubwa ya kusaidia wakulima wa kahawa, lakini iko matatizo kwa sababu kulikuwa kumekosekana transformer ile kubwa ya three phase ya kuanzisha kazi. Na rais wetu mnajua ni wa kusema na kutenda, akachukua hatua mara moja na akamwagiza katibu katika wizara ya Kawi Bwana Alex Wachira ya kwamba hiyo transformer ifike hapa haraka iwezekanavyo, na baada ya siku 4 hiyo transformer ikafika hapa. Na rais akaniagiza nitembee mpaka hapa nihakikishe ilifika na kazi ilianza, na tumekuwa pale ndani na tumeona kahawa ikisiagwa, hata tumepata kikombe ya kahawa. Tumeshukuru sana. Mumepokea salamu ya rais wetu? Mumefurahi vile alipeana transformer? Serikali ya rais wetu ni mimi niseme hili jambo ni la maana sana. One, hii factory hii kiwanda ni ya wakulima. Wenye kuiongoza ni wakulima. Hapo awali kahawa yenu mlikuwa mnapeleka kwingine, mnaibiwa grade. Ukileta kahawa ile nzuri ya AA na AB, wale watu wanasema ni TT, unaibiwa grade yako. Sasa kuanzia leo grade ya mkulima ile ametunza amelete hapa itakuwa vile imefika, na mkulima atapata faida kubwa. Ingine wakulima walikuwa wanapoteza sana ni mambo ya milling losses. Ile kahawa yako inasiagwa, wewe hapana iko hapo, unaambiwa iko milling loss ya 23%, iko ya 21%. Sasa hii ni kiganda yenu, na kwa hivyo wakulima hawatapata milling losses ambaye si ya ukweli. Juu ya hayo, kwa sababu hii factory hii yetu, this mill iko hapa Murang'a, cost of transport ya wakulima itapungua, na kwa hivyo hiyo faida yote ya grading, milling losses plus lessen transport cost itakuwa ni faida kwa mkulima. Kwa hivyo mimi nataka nishukuru chairman na CEO na kamati yako kwa kujitolea na kufanya hii kazi nzuri, na nimshukuru Governor Kang'ata kwa kutoa hii ardhi ambaye hii factory imejengwa, na niseme ya kwamba hii ni hatua kubwa sana kwa wakulima wa Murang'a. Hii mambo ya kahawa rais alinipatia niongoze, kwa sababu hii kahawa mimi nilisomeshwa na pesa ya kahawa. Mzee wangu marehemu Gachagua Reriani alikuwa mkulima wa kahawa. Mimi nimesoma primary na secondary na pesa ya kahawa. Zamani miaka tulikuwa tukisoma 70s, 80s, kahawa ilikuwa na pesa. Hapo katikati watu wakaingia hapa wakaharibu soko, wakakuwa ni watu ya kuibia wakulima. Sasa rais akanipatia hii kazi akasema, wewe Rigathi, wewe unaelewa maana ya kahawa, unajua siku kahawa ilikuwa na pesa, unajua uchungu ya mkulima kwa kuibiwa. Wewe ndio nitakupatia kazi usukume mabadiliko katika hii sekta ya kahawa mpaka uhakikishe wale watu wanakula pesa ya mkulima wameondolewa na mkulima ameweza kuuza kahawa yake direct. Sasa tutapoongea, Murang'a Farmers Cooperative Union wako na mill na wako na leseni ya kuuza kahawa direct. Kwa hivyo mambo ya broker kati ya wakulima ya Murang'a na mnunuaji hakuna. Hii ni direct. Na kwa hivyo mimi najua Once hii kiganda imeshika kazi vizuri na tumetafuta soko, wakulima wa Murang'a wataanza kupata faida na mambo ya kahawa ile ilikuwa ya zamani itarudi. Na mimi niseme ya kwamba hii kazi rais alinipatia mimi nitafanya. Mimi ni mtu yuko na bidii na mimi najua kazi yangu. Pia mimi ni mtu mwaminifu kwa mkubwa yangu. Mimi nikiambiwa fanya kazi, mimi kazi yangu ni kufanya. Tena amenipatia ile kazi mimi ninapenda, inafurahisha roho yangu, kwa sababu mimi nilisomeshwa na pesa ya kahawa. Hii watu tutasukumana na hawa, na saa hii tumewasukuma wanalia kama panya. Na ukiangalia, nimeona gazeti ya leo wanasema export ya Kenya ya kahawa has doubled in the last one year, kwa sababu ya ile mikakati tumeweka na kusukuma. Wanapiga sisi mateke, lakini tunavumilia. Twanyita rwathathia nĩ mũkũmĩrĩria mateke, nĩ mũkũmĩrĩria. Na mimi nimpongeze huyu waziri Chelugui, huyu rais alinipatia. This is a true reformer na anapenda wakulima, na tunasaidiana na yeye, na ndio tumepiga hatua kali sana katika hii sekta ya kahawa. Juzi tumetoa shilingi bilioni 4 ya Cherry Fund ya kusaidia wakulima, kwa sababu wale watu walikuwa wamekataa kununua kahawa ati ndio tuachane na marekebisho. Tukaenda pale kwa rais tukamweleza, akatoa 4 billion ndio ya kushikilia wakulima. Na tumesema hiyo pesa sio New KPCU peke yake, ni ya kila mkulima wa kahawa katika Jamhuri ya Kenya, ikiwemo wakulima wa Murang'a Farmers Union. Mtaendelea kusaidika. Juu ya hayo, mimi najua tuko na madeni kwa kahawa, na mimi na huyu waziri na waziri wetu wa fedha anatoka hapa Kandara, rais ametuambia tuketi chini tuangalie madeni yote ya wakulima wa kahawa, ndio tutafute suluhisho. Kwa hivyo nyinyi mkaekae tu hapo, rais anamtakia mema, amepanga mema. Tena ile watu wamepea kazi ya kupanga hiyo maneno ni mimi, na mimi mnajua roho yangu bahali iko. Koguo hatigarite haja ni na marigo ni tukugweta kaundu kega ni mwanyita ithuire mumianiri tikwenda kwaria muno he kaundu turabanga ni undu wa mathiri maria mwinamo ona angĩ nĩ marakirekeirwo ukiri wanda na mugongo, ukiri wanda na mugongo. Koguo maundu ma arĩmi a kahũa twarĩtie na president na nĩ arakena mũno nĩ inyuĩ, nĩ akũmwenda mũno, ona nĩ mwakĩmwĩkire wega na nĩ tũiguithanĩtie, na thutha wa wiki igĩrĩ ithatũ tũtingĩkĩria hau, mũnene wa bũrũri nĩ akwaria na akwaria ndeto njega ikũmũkenia nĩgetha ona inyuĩ mũikare na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mimi niseme pia mambo ya fertilizer, nimeongea na Mithika Linturi, tutaenda kupanga. Rais amesema hii wakulima ya kahawa hakuna haja waende kwa NCPB kuchukua fertilizer, waletewe kwa society wachukulie hapo na 2500. Na kwa hivyo hiyo mimi tukiwa na waziri hapa tutafuatilia ndio tuhakikishe ya kwamba wakulima wetu wa kahawa wameweza kupata bolea ile ambayo itawasaidia. Juu ya hayo mambo ya chai pia tunaendelea. Mwaka ujao, kwa sababu ya marekebisho ile rais aliniambia niongoze, ndio tulipata bonus ikiwa juu zaidi tangu historia ya upandaji wa chai katika Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka pia niseme nimeangalia soko vile imeenda, na mwaka huu tutapata hata bonus iko juu zaidi ya mwaka uliopita. Sasa ile tu tutauliza wakulima ya chai, hiyo pesa wakipata wapeleke nyumbani kwa mama na watoto. Tondu mugure guthiaga hindi ya bonus. Ka mutiũĩ tũrĩa nĩme tũgoka kũndũ kũrĩkũ, tũtituaga macani, tũtiũĩ mahandirwo nũ, twetagĩrĩra kũgetha kũrĩa tũtekĩte atĩa tũtahandĩte. Koguo ũhoro wa cai nĩ ũrathiĩ wega. Mambo ya chairman wetu Kuria Kimani amesema, rais aliniambia niketi na wakulima, kwa sababu hii serikali ya William Ruto ni serikali ya kusikiza watu, na pia ni serikali inapenda hii watu ya kiwango ya chini, sana sana wakulima. Na ndio rais ametoa bolea kutoka 7,000 mpaka 2,500 kwa sababu ya kupenda wakulima. Kwa hivyo jana tumekuwa na kikao kizuri sana na wakulima wa avocado. Ana tumekubaliana, iko maneno tumepanga panga, iko kamati tumeweka, na mimi naona mbele iko sawa. Maundu ma makorobia nĩ magũthiĩ wega. Nĩtwaiguithaniria. Juu ya hayo Mambo ya masomo, mnajua tumeweka pesa ya elimu na tumeajiri walimu 56,000 in one year. Tumelainisha mambo ya CBC. Tulipoingia tulikuta iko shida. Mtoto alikuwa anapatiwa vitabu abebe mpaka karibu aanguke. Akina mama wametoka dukani hawajasoma, wanaambiwa angalie homework. Sasa kila mtu alikuwa analalamika. Tukaweka kamati ikazunguka ikachukua maoni, tumefanya marekebisho ya CBC. Na tumesema mambo ya junior secondary school, tumeambia walimu, wewe kama mtoto hana uniform na mzazi hajapata pesa ya uniform, hapana fukuza yeye, wacha asome na ile ako nayo kwanza, si ndio? Hata dawati asome na ile iko. Na tumeambia hao walimu, hapana fukuza mtoto, na mtu angalilie. Wewe mwalimu ukifukuza mtoto ya JSS, wewe utatangulia nyumbani kabla mtoto afike, kwa sababu hatutaki wazazi kusumbuliwa na mambo ambayo haina haja. Uniform ni uniform, kaguo tiguo. Juu ya hayo mimi niseme kwa mambo ya pombe, yeah? Hau niho muri andu a Murang'a, hau niho muri murenda twana na nĩtũkuoneka ngũtiga mwagĩa twana ona ni ndige mahinda makĩhĩtũkĩte ona niĩ no ngĩcarie. Mũkwenda njarie kana ndigacarie? Ndirĩu ndingĩhota rĩu maũndũ nĩ maingĩ. Njuge atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathiraga. Nĩ ũhoro wa ma, nyũmba ĩno itũ nĩ gũthira ĩrathiraga. Njohi ĩrĩa njũru yothe njũragani ĩrerekeirio kĩrĩma gĩkĩ gĩa Kĩrĩnyaga, nĩgetha nyũmba citũ ĩthire, anake aitũ mathire, atumia aitũ matigwo marĩ a ndigwa, ciana citũ itigwo irĩ cia ndigwa. Na president nani tũraikara thĩ tũrauga ciaigana nĩ cieka atĩa? Ciaigana nĩ cieka atĩa? Tũraruta watho mũkari, tũrauga one, iganda iria ciothe irathondekaga njohi ĩtoĩkaine ĩrathondekwo atĩa, tũramba tũrahinga, tũramera maikie marũa rĩngĩ tũmĩthũrime. Tũracoka tũrauga kĩrabu kĩ hakuhĩ na cukuru kĩhingwo, tũrauga kĩrabu kĩ mũciĩ-inĩ mũgũnda-inĩ kwa mũndũ kĩhingwo, tũracoka tũrauga gũtirĩ njohi ĩkendio mũthenya. Okorwo nĩ ũkwenda kũhingũra kĩrabu ũhingũre thaa 11, gĩkinya thaa 5 ũhinge, warĩkia kũnyua kĩrĩa ũranyua ũinũke, ũrĩ na mũka ainũkĩre kĩ nake Macharia atigwo agĩka atĩa? Tũrauga atĩrĩrĩ, na tũtirenda gũthaka na mũndũ, tũtikerwo atĩ kwĩ biacara ya mũndũ tũrathũkia. We rĩrĩa wenderia mwana wene thumu rĩ, na nĩ mwana wa mũtumia rĩ, atĩ we ũtonge ũtongororoke na mwana angĩ matũre marĩraga mbĩrĩra-inĩ, na gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe na nĩ mwĩna ũhoro wa ma ũtarĩ na thĩna ũcio. Niĩ nĩ mũraiguire ngĩaria kĩrĩrĩmbĩ? Niĩ ndĩrathikire aria maitũ erĩ, ndathiĩ mũciĩ ndirĩ mũndũ wa kũndũnga no mbĩrĩra. Airĩtu aitũ nĩ mahikire, aria maitũ maninirwo nĩ njohi, na ti niĩ nyiki ona inyuĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, we ndũgecirie atĩ tũrĩ irimũ, atĩ we ugage nĩ biacara ũraruta, wenderie ciana citũ thumu cikue ciũre maitho na ciaku ũtware rũraya, ũcoke ũcigũrĩre ngari iria ndungu njirũ mathiage nacio. Ciana icio nacio nĩ ciana cia atumia. Na niĩ ndĩraugire Rigathi wa Gachagua, niĩ ndethikĩrĩria ndecũrania twĩna mũtumia wakwa, rĩrĩ nĩ rĩtana rĩa kũgitĩra nyũmba ĩno itũ. Na niĩ ndĩraugire rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũtigũthira ndĩroreire. Na niĩ ndĩrauga ona ndingĩaga kũruta wĩra ũngĩ honokie rũrĩrĩ rũrũ, nĩ mũkandirikana. Nĩguo thiĩ na mbere. Angĩ nĩ marenda kũnyenderia guoya atĩ andũ aya manyuaga njohi na mendagia mekura nyingĩ mũno atĩ ndũgathurwo. Niĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ rĩ, ndiaciarirwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ na tiho ngakuĩra. Gĩtĩ gĩkĩ ndĩraheirwo mũthenya.
Ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai mwĩtĩkĩrĩte. Angĩkorwo gĩkora nĩ kũhonokia rũrĩrĩ rĩ, ndirĩ na bata nakĩo. Nĩguo no niĩ ngamenya atĩrĩrĩ, kura nĩ cia atumia na andũ a kanitha. Wĩna atumia na kanitha rĩ, kũrĩ handũ ũngĩona ũru? Atumia tũthiĩ na mbere. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ kĩrĩkanĩro kĩratwĩra tũingĩhie ciana. Ciana nĩ kĩrathimo. Kahinda kau karahĩtũkire mĩaka.